Kitu ambacho tunasema kwa hii mambo ya BBI, mama, imeongewa sana na ni mzuri tukubali wananchi wote waongee mambo ya BBI, iwe ni Wakuria, iwe ni Wasomali, iwe ni Waturkana, wacha kila watu waongee. Mheshimiwa Kuria, wacha kila mtu aongee mambo ya BBI ili tusikie maoni yao iko namna gani. Lakini sisi kama block ya Central Kenya Region na magavana wengine ambao tumeshikana pamoja nchi mzima, sisi zote ni mzuri kuongea mambo ya nchi mzima, ni kuangalia kwa nini vitu kama majani bei inaendelea kuendelea chini baada ya kuinuka juu. Maziwa February, wakati maziwa ilikuwa inatakiwa kwenda juu, bei ndio ilitemuka karibu kwenda 17 shillings, 18 shillings, baada ya bei ya majani kwenda juu. Kama ni kofi, kama ni maziwa, kama ni wale wako na mchele Kirinyaga, ukienda mahali pengine wako na mahindi pale Rift Valley, bei inaendelea kuwa chini. Mambo ya sukari, mambo yanaendelea tushirikiane kama nchi mzima, isiwe tu tujione ni sisi tu, tushikane na wengine wa Kenya wengine, tutengeneze BBI ambayo italeta utajiri katika mifuko ya maskini wetu katika nchi yetu, sio kufanya mambo mengine. Kama hiyo BBI haileti utajiri kwa mwananchi wa kawaida, nakwambia, acha nikwambie, haitajalisha ni nani, itakuwa ni shida katika nchi yetu. Lakini kama ni BBI ya kuleta utajiri kwa mwananchi wa Kenya, na mimi naamini ya kwamba rais wetu na deputy president wetu, hiyo ndio kitu ambacho wanatakiwa kuangalia. Tuletewe BBI ambayo italeta utajiri kwa wananchi wetu. So me I would like to encourage zote ambao tuko hapa, tuweke ball chini ya siasa. Hii miaka ambayo inabaki inatosha kutengeneza bei ya majani, inatosha kutengeneza bei ya kofi, inatosha kutengeneza bei ya sukari, bei ya mchele, bei ya ng'ombe zetu, bei ya mahindi yetu. Na hiyo ndio kitu ambacho hata huyu mama angefurahia kuona ya kwamba nchi yetu inaendelea kuendelea mbele.